Maisha ameondoka na pointi 3. Mechi ilikuwa
Mechi ilikuwa tamu. Nakumbuka jana tuliongea, eh? Nilikwambia kutaka kuona burudani burudani njoo leo. Sio ni mpira mpira kama jana mtu sikaingia na tumbo, kaingia na nini, kaingia hakuna. Tulia, buza boru, mpira ipiga pasi, mpira uende mbele, maisha yaendelee. Yeah.
kwa Mkapa kumekukubali saa hizi mwananchi.
Inshallah, mimi nilikwambia sitoitumia kwa Mkapa toke mtu, no. Nitaomba dua kwa Mkapa nishinde. Siwezi kusema mimi kwenye mitandao kwa Mkapa toke mtu, siongea na Mungu. Naomba dua na swali kesi kuna kwambia kwa Mkapa nishinde. Siwezi kuambia kwa Mkapa toke mtu, no, haiko hivyo. Naomba dua kila day na swali kwa Mkapa nishinde. Yeah.
Anayekuja kwa Mkapa ni Mwarabu, Mwarabu ambaye anaonekana ni hatari. Vipi naye?
Kikubwa dua. Kikubwa dua. Mimi siangalii nilipotoka, naangalia ninapokwenda. Kuanzia leo mimi mechi yangu ambayo naangalia mechi ya Mwarabu. Nitajiandaa vipi nitamkabili Mwarabu nitoboe tundu la sindano. Maana mpaka sasa hivi sina sababu kuendelea kifua mbele. Sijapita mimi bado katika kundi bado. Ndio maana kuna sijafurahi, nimefurahi kwa ushindi. Ila katika kundi sijapita. Ila taa ya kijani ya kupita tayari. Na taa ya kijani imepita vipi? Baada ya kushinda ushindi wa leo ndio nimepata taa nini? Taa ya kijani. Na nyingine ambacho kifanya mimi leo ni furahi tayari nimeshampiga huyu na jamii najipanga kuanzia leo Mwarabu naye aje ajimpige hapa. Nina pointi ngapi? 10. Nikiwa na pointi zangu 10, mimi tayari nishatoboa hapo.
Je, unaikumbuka draw ambayo ulitoa nayo kule kwao?
Hawa. Naikumbuka.
Ungempiga saizi ungekuwa tayari.
Ndio maana kwamba katika mchezo one mistake one goal. Sawa ndugu yangu eh. Kwao sisi tulipata goli moja. Wao walifanya mistake. Umenielewa? Tukapata goli moja. Tukaja tukafanya mistake sisi, wakasawazisha. Umenielewa? Tukasema sisi tunaenda nyumbani tunajiuliza, na mimi tuliongea na wewe. Niko nani pale? Niko mtoa wa Tigwa, si ndio? Jangwani. Nikakwambia sisi tunajiuliza wale kwetu sisi ile suluhu kwao walipataje? Na kweli leo tukajiuliza, tumekaa tumejifikiria suluhu wamepata vipi, matokeo yao yapo. Goli 2, milioni 10 tumezitia mfukoni mpaka sasa una milioni ngapi? Unalijua kwanza hilo?
Shilingi ngapi?
Shai wangu. Tuna 30.
Milioni 30.
Milioni 30 za mama.
Mpinzani wako?
Sisi hatumwangushi ona 10 na 10 yenyewe nasikia tano jana wamegawa. Tano jana wamegawa. Tano jana wamechukua milioni 1 wamempa refa. Milioni 2 wamempa lazimeni wa kushoto huko. Milioni 3 zilobaki wamempa Chama peke yake. Wana nini? Wamegawa. Kwa hiyo bado wana milioni zao hizi 5 zile zile. Wale sisi walizopata kule, lakini jana leo wamegawa. Refa katoka na 1, lazimeni katoka na 1, 3 kapewa Chama, biashara imemalizika. Sisi zote 30 tunazo. Zimetulia tu kimya. Angalia sasa hivi kuna mihela mpaka basi. Mashabiki wenyewe kwanza tuna mihela, tunatuonaje kwa tuna nawina tuna mihela mpaka basi. Ipo tu mikono na mama. Sisi ni kitu kimoja. Hatutaki kumwangusha mama. Mama hatutaki kumwangusha. Hata leo basi tuzembe uzembe tu wachezaji wetu. Leo jezi kwa papale wanaondoka na milioni zetu 25 30. Ila basi tu wachezaji wetu kidogo kidogo mbele kule walikuwa bado hawajatulia tulia vile, unaona kama vile wanacheza na ndanda.
Baada ya penalty ambayo alikosa Bangala, ulionekana kwamba kama umekata tamaa hivi. Nini ambacho ulikuwa unafikiria muda ule?
Ule mchezo bro. Umenielewa? Afu goli moja sio mogoli. Umenielewa? Mfano zaidi tumeona jana kwa wenzetu wameshinda goli moja wakawa wanaombea mpira uishe. Kwa hiyo mimi kwa nafikiria yasitokee kama ile ya jana yalonkuta ungo yasimkute kibeku. Umenielewa? Tungechekwa wote. Ndio maana nikawa ni muda ule muda wote nilikuwa nafikiria tu hapa ndakutokea nini. Azidi haipungui dakika 5 tangu niombe dua zangu. Hazikupita. Nasikia watu nageuka huko nakuta mkongo ule mfupi kama iko hivi Kiomolo wachezaji wafupi nuksi bwana. Kwenye kibendera washangilia. Nikaona hapa alhamdulillah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kulingana na wenzetu hata kidogo. Wale wanajiita kina Zuena, sisi Yanga. Kwa hiyo wenzetu tukafana sisi na kina Zuena. Zuena tabaki kwa Zuena na Diamond, Yanga tabaki kwa Yanga.
Kiwango cha Aziz Ki leo hadi amefanyia hesabu, ulikionaje?
Yaani ni hivi, Aziz Ki yule ni mchezaji na yule ni binadamu. Iko siku atakupa vitu, iko siku atakupa vitu, hatakupa vitu. Yule ni binadamu, ana familia inamwangalia nyuma. Yeye binadamu ana siku anaamka vizuri, anaamka vibaya. Siwezi nika comment sana kwa Aziz Ki. Aziz Ki huyo sisi tukatuingiza katika hii hatua ya makundi. Aziz Ki huyo sasa leo niseme Aziz Ki yeye nini? What for? Haiko hivyo.
Huyo ni mchezaji. Leo mpira umemkataa, kocha kafanya sabu, bolu milionea, wengine wamekuja, wameperform. Wana kiasi kwa aperform Aziz Ki vizuri. Nani atachapata nafasi tena Aziz Ki? Akiperform kila siku. Aziz Ki haribu, mwenzie naye apate nafasi. Huyu haribu, mwenzie naye apate nafasi. Ndio inavyokuwa. Sio kiasi, ndio maana timu ina wachezaji 24. Akiwa huyu leo hayuko sawa anakuja huyu, akiwa huyu leo hayuko sawa yuko anakuja huyu. Kwa hiyo mimi naamini Aziz Ki leo mpira umemkataa, kaja mwenziwe, wameperform vizuri, tumeondoka na pointi zetu 3, hatuna habari, tupo na pointi 7 mpaka sasa hivi.
Umebakiza mechi mbili, Mwarabu na TP Mazembe. Nani ambaye atakuingiza robo finali?
Mwarabu ndio wa kwanza.
Unampiga.
Hapa nimekuambia kwa Mkapa si atoki mtu. Mimi naomba dua kwa Mkapa tushinde. Naomba dua na swali kila siku. Na nimekwambia hii nginja nginja tunakwenda mpaka nusu finali. Kwa Yanga unayoiona. Nginja nginja mpaka nusu finali. Mimi nakwambia kacheza nini nusu finali mimi. Siwezi kupa hadi nyingi bro. Ila nakwambia Yanga inacheza nusu finali.
Kocha wako anamtaka huko TP Mazembe.
Inshallah. Kitu kizuri, mti mzuri lazima upige mawe. Mti mzuri lazima upige mawe. Sawa, macho yamtake. Mbona hawajamtaka kocha wa Simba yule Chiba? So umemwona nani? Profesa ndio maana akamchukua. Mbona hawajamtaka Nabi nani? Hawajamtaka, mbona hawajamtaka Kaliongala wa Azam? Yule Nabi wamemuona, sifa zake unaziona. Wache wamtake na sio Mazembe, watakuja wengi ambao wanataka Nabi. Watakuja wengi ambao wanamtaka Nabi. Umenielewa? Kutokana na kazi yake safi, ana kazi mbaya. Wache waje, tukae mezani, awe mwenyewe na mapenzi yake. Uwezo ukang'ang'ania yeye atafuta utaratibu inshallah. Ila wakati zikipindiko sina sugua sugua kwa hamtaki, mpaka sasa unamtaka yuko vizuri huyo. Ushanielewa? Kwa inshallah kama unamtaka.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga.
Mashabiki wa Yanga, neno langu mimi narudi pale pale. Sisi ni wachezaji wa 13. Umenielewa? Tujitahidi kujitokeza uwanjani. Umeshanielewa? Maskini ya Mungu tumeweka kiingilio mpaka shilingi 3000. Ukiwa na 5000 unakaa kama mimi nakaa Mbagala huko ndani ndani huko Msongola ndani ndani huko. Unakuja hapa 750 nauli unaenda 750 unarudi. Inabaki 500. Unakunywa maji 3000 unaingilia uwanjani, maisha yanakwenda. Sisi wenyewe mwenyewe unanijua mimi kila mechi hapa mimi nipo. Sasa nakuja hapa mimi nakuwa na kiingilio tu. Ile kutokana na yale mapenzi yangu ya Yanga, nakuja hapa je kuiangalia Yanga yangu inafanya nini uwanjani. Kwa hiyo mimi naomba mashabiki wenzangu wa Yanga wajitokeze kwa wingi. Yaani wajitokeze kwa wingi. Siku unacheza Yanga, mimi nafanya kazi kwa Mwindi. Namwambiaga na Mwindi, kwa sababu Mwindi ngona muongopea mpaka sasa hivi Mwindi mwenyewe kanikubali. Akawa cheza Yanga tu, anaambia bwana mtu mwacheni aondoke.
Kupata burudani.
Mimi nilishamwambia niko tayari kwa chakazi kuliko naambia soko kosa kuna kuiangalia Yanga uwanjani kwa Mkapa. Niko tayari mimi kazi yako niache. Sasa unasema una mapenzi na mapenzi unaishia mtaani vipi? Njoo hapa. Wewe uko mtaani unasema shabiki wa Yanga. Jezi ya Yanga 35,000 ila kununua hauna, si ndivyo? Kuja uwanjani jamani. 3000. Ah jamani, mashabiki wa Yanga wenzangu, msipige kelele tu mtaani jamani. Mimi natoa tena ahadi. Juzi niko Chamazi nikamwambia mashabiki wa Yanga ambaye yuko nyumbani hana tiketi. Leo natoa tena tiketi zingine 20 za Jumatatu. Shabiki wa Yanga yote kokote anaponisikia na popote anaponiona, mimi hapa nyumba Yanga na tiketi 20 za 3000 3000 3000. Namba zangu za simu nazitaja hapa, anipigie aje kuchukua ofisini kwangu Kariakoo. Au hata hapa uwanjani tukutane Jumatatu, nampa tiketi 20. Nilisema kule Chamazi nitazigawa leo na leo nimegawa tiketi 20 na mechi inayokuja na tiketi zingine 20. Kwa shabiki wa Yanga yoyote wawe 20. Aje hapa na jezi yake tu ya Yanga. Akivaa jezi ya Yanga, hata kama ya mwaka juzi akionyesha picha bana nyumba mimi mwana Yanga, picha zangu hizi hapa, nakupa tiketi. Hata ukiwa Simba, njoo angalie burudani, nakupa tiketi. Hata uwe Simba, njoo angalie burudani, nakupa tiketi za watu 20. Namba yangu ya simu 0784 04 31 21 0784 04 31 21. Mimi hapa nyumba Yanga na tiketi 20 Jumatatu, tukutane kwa Mkapa nakupa.
Bwana shukrani.
Asante shewa.